Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
E bwana, nipo na msemaji wa tawi la Yanga hapa Lusaka, Zambia. Madam, mambo?
Poa za kwako?
Mzima.
Mzima.
Huyu ndo Ally Kamwe wa Zambia.
Umeona eh? Ndio hivyo.
Vipi hapa mwitikio wa wananchi hapa Zambia upoje inapokuwa inachezwa mechi za Yanga nje ya Tanzania, tofauti na hivi ambavyo wanakuwa wanapita?
Kwanza unajua kwa upande wa Zambia ni nchi kwanza, apart from being a Yanga, Zambia ni nchi ambayo inapenda sana mpira. Kwa hiyo inapotokea mpira iwe ni wa Tanzania iwe ni wa wapi, huwa kuna mwitikio mkubwa. Na ndio maana hata unavyoona leo mmekuja, unaweza kuona mazingira yetu, kila mtu anaangalia, anatamani kuja kuangalia nini kinaendelea, kwa maana kwamba mpira katika nchi ya Zambia ni kitu ambacho kinapendwa sana.
Wananchi ni kama mna jambo dogo popote, nyie ni kama kwenu.
Ah, sisi popote kambi. Yaani ukiambia popote kambi, Yanga ni popote kambi.
Okay. Ulikiona zidi ya Mamelodi kikosi?
Niliona and I was very disappointed. Yaani ni kitu ambacho kinaongelewa kutokana na kukataliwa na goli ambalo lilikuwa ni halali, na imekuwa topic sio Tanzania, sio Zambia, yani karibia nchi zote ambazo walikuwa wanafuatilia mechi. Yani mpira ulikuwa mzuri, lakini mwishoni watu wote walibakia na huzuni kwa sababu tulitakiwa kushinda, lakini ndio hivyo wakatunyima ushindi. Yani ni kwamba umefanya mtihani unajua kabisa huu ni 100, alafu mtu umefaulu, alafu mtu anakufelisha. Sisi tulifelishwa makusudi.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanavililia kila siku ni kuona watu wanajisajili. Wewe kama msemaji, mwitikio wa hapa Zambia kujisajili kwa wanachama wa Young Africans upoje?
Kwanza tunashukuru mpaka sasa kwa tawi letu tuna watu 70 na bado watu wanaendelea kujiandikisha, kujisajili. Lakini hamu yetu kubwa sana tutapopata tawi, watapokuja kufungua tawi na tukapata mwaliko kutoka makao makuu, italeta influence sana ili watu wengi wawepo, kwa sababu tuko 70 na wengine wapo ndani wanajisajili, lakini tungetamani sana hamasa kutoka makao makuu kwa sababu Yanga tuko wengi na wengine hawajafika hapa leo.
Kwa 70 Yasini wameshapata kadi. Wameshapata na kadi zao.
Mpaka sasa wako 70 na wengine bado wanaendelea.
Okay. Kwa hiyo mnategemea labda kwa namna ambavyo unavyoona mwitikio wewe kama msemaji, target
Ni zaidi ya 200. Tuko zaidi ya 200 na tutaendelea zaidi ya 200 kwa sababu rangi yenyewe inavutia. Sasa unategemea nini?
Na wote wana mwitikio.
Wote wana mwitikio.
Tano ulimuona Misri?
Tulimuona.
Unaona kilichotokea?
Tumeona.
Na tarehe 20 tarehe imetoka.
Tumeona. Yaani safari hii hakuna kufelishwa. Tunafaulu wapende wasipende.
Eh? Tarehe 20 kwa maana mnarudia mlichokifanya tarehe 5.
Ushindi ni wa kwetu.
Ni wa kwetu.
Kabisa.